Tunamshukuru Mungu tena kwa niaba ya wapendwa wote ambao wanazidi kubarikiwa na masomo haya. Jina la Mungu litukuzwe sana. Karibuni tena katika somo la lesoni wiki hii, na tuko katika somo la mwisho, somo la 13 ambalo linafunga rasmi majifunzo ya mada ambayo tumetembea nayo kwa muda wa miezi mitatu sasa, tangu mwezi Aprili hadi Juni. Na mada yetu kuu ilikuwa ni namna ya kufasiri maandiko. Tumejifunza habari hii kwa muda wote ule na mambo mengi tumeweza kujifunza na kugundua mbinu mbalimbali. Na somo hili la mwisho linayo mada ambayo mwandishi amependa basi baada ya kujifunza mambo mengi juu ya namna gani tunaweza kuyafasiri maandiko, sasa mwandishi anatuleta kwenye matumizi ya neno la Mungu. Tusiishie tu kuligundua, tusiishie tu kuwa na ujuzi wa neno la Mungu, lakini pia tuweze kulifaidi, tuweze kuvuna matunda, tuweze kuona maana ya kulitumia neno la Mungu. Naam, somo la 13 linayo mada inayosema kuishi kulingana na neno la Mungu. Kuishi kulingana na neno la Mungu. Na tuombe Mungu aweze kutusaidia. Mungu wa mbinguni, tunakualika jioni na muda huu tunapoenda kutafakari neno hili la Mungu kupitia lesoni, tunakualika utuongoze sisi hapa tunapowasilisha pamoja na wanaoendelea kutufuatilia siku baada ya siku. Endelea kubadilisha mioyo yetu tukiweze kujengeka na kuweza kuishi kulingana na neno lako. Tunaomba haya ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Kuishi kulingana na neno la Mungu. Fungu la kukalili linatoka Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 22. Nalo linasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Yakobo 1 mstari wa 22 inasema tuwe watendaji wa neno. Tumejifunza kweli habari ya kuielewa maandiko matakatifu, na kwa tuliofuatilia vizuri sasa tuko na uimara zaidi wa kuyaelewa maandiko matakatifu. Na sasa mwandishi anatuingiza kwenye somo hili linalosema kuishi kulingana na neno la Mungu. Tutawezaje kuishi kulingana na neno la Mungu? Na Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 ametuasa, neno linatuasa tuwe watendaji wa neno wala sio wasikiaji tu. Jambo la msingi sio tu kuishia kuwa na ujuzi wa neno la Mungu, bali pia kuwa na maisha kulingana na neno la Mungu. Katika wiki hii kuna mambo kadhaa, hususa mawili makuu tutakayojifunza ambayo yamebebwa na mada zilizogawanyika kwenye siku ya Jumatatu, ya Jumapili hadi siku ile ya Ijumaa. Tutaenda kujifunza namna gani tunaweza kuishi kulingana na neno la Mungu. Namna gani tunaweza kuishi kulingana na neno la Mungu. Na hii kitu ya kuishi sawasawa na neno la Mungu ina maana gani? Siku ile ya Jumapili inasema neno la Mungu lililo hai na Roho Mtakatifu. Katika kuishi kulingana na neno la Mungu ipo nguvu inayotusaidia, nayo imetajwa kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili, Wafilipi sura ya pili mstari ule wa 16. Wafilipi sura ya pili mstari ule wa 16, neno la Mungu linasema hivi. Unaweza ukasoma kuanzia mstari wa 12 hadi wa 16, lakini hapa tutasoma fungu moja, fungu la 16. Mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo. Tukianza na mstari wa 15 anasema mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Sisi, haya ni maneno ya Mtume Paulo, anasema alikuwa na waasa wale watu, lakini pia ni anatuhusu sisi. Anasema tukishika neno la uzima na tunaonekana kama mianga katika ulimwengu.
Fungu la 13 linasema hivi: kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kumbe ili kusudi tuweze kuishi sawasawa na neno la Mungu, ni lazima huyo Mungu aishi ndani yetu. Mungu atawezaje kuishi ndani yetu? Ni lazima lile neno la uzima tuweze kulisoma, tuweze kujifunza vizuri na kulielewa, liweze kukaa ndani ya akili yetu. Baada ya kukaa hilo neno ndani ya akili yetu, sisi wenyewe tuwe mianga. Neno la Mungu linatajwa kama nuru ya uzima. Sasa hiyo nuru ya uzima haipaswi sisi tuitazame nuru, bali sisi wenyewe tuwe nuru. Ama kwa maneno mengine zaidi, hatupaswi kuiona nuru iko mahala fulani, bali tutembee ndani ya nuru. Hii ina maana gani zaidi? Ina maana ya kupiga hatua kutoka kwenye hatua ya kulielewa tu neno la Mungu, bali na kusonga mbele hatua ya pili zaidi ya kulifanya lile neno la Mungu liwe ndani ya maisha yetu. Hapo ndipo tutafaulu kuishi sawasawa na neno la Mungu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye Mungu ama ndiyo nafsi ambayo inatupatia nguvu ya kutenda neno la Mungu. Siku ile ya Jumatatu inasema kujifunza kutoka kwa Yesu. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 4, Luka sura ya 4 na ule mstari wa 4 hadi mstari wa 8, tunaona mfululizo wa majaribu matatu aliyojaribiwa Yesu akiwa kule jangwani alipofunga kwa muda wa siku 40. Mjaribu ama Ibilisi alipokuja kumjaribu, Yesu alijibu kwa maneno imeandikwa. Katika masomo ya hapo nyuma, katika lesoni hii tumejadili sana hii kwamba habari ya maana ya kuishi kwa imeandikwa si kukalili tu. Ni kweli kukalili ni hatua mojawapo ya kuishi kwa imeandikwa, lakini maana inayofuata zaidi ya kuishi kwa lile neno ni kufanya kama linavyotaka neno. Kwa hiyo kuna kulielewa neno na kufanya kama linavyosema neno. Hii ndiyo mada yetu hasa ya 13 ambayo inasema kuishi kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu ni mfano, ndiyo kielelezo, na mwandishi hapa amesema hakuna kielelezo kingine chochote kile juu ya kuishi sawasawa na neno la Mungu zaidi ya Yesu Kristo. Ukisoma mfululizo wa mafungu ya Luka sura ya 4 utamwona Yesu akishinda majaribu ya mwovu Ibilisi kwa kutumia neno la Mungu, na hakulitumia tu kwa kuchanganya. Kila andiko ambalo Yesu alikuwa ameliweka katika akili yake alitambua muda mwafaka na eneo maalum la kulitumia. Ninapenda zaidi twende hapa mbele ambapo nitajikita zaidi katika hatua mbili za mwisho ambazo nahisi zitakuwa na umuhimu zaidi, kwa sababu haya tumeshayapitia katika masomo ya nyuma. Siku ya Jumanne, Yesu dhidi ya maandiko. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 45 hadi 47. Swali la mwandishi wa lesoni limeulizwa ya kwamba je, Yesu huyu anathibitishwaje kuliamini Agano la Kale kama sehemu ya maandiko matakatifu? Ama Yesu alilipinga na kulibatilisha Agano la Kale? Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 45 hadi 47 linasema neno la Mungu hivi: msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumainia ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Na kabla sijaeleza, tusome lile fungu la 39 la Yohana 5. Anasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo maandiko ndiyo yanayonishuhudia. Habari hii ya sura ya 5 ya mafungu haya ya Yohana inatueleza nini? Inatueleza ya kwamba Yesu kumbe hakuwa juu ya maandiko bali aliyaheshimu maandiko. Na fungu lile la 46 anaposema, kwa maana kama mngalimwamini Musa mngeniamini na mimi. Musa aliandika nini? Musa aliandika vitabu vya Torati, vitabu vitano vya mwanzo wa Biblia katika Agano la Kale. Na fungu la 39 nasema maandiko haya yanamshuhudia Yesu. Kwa hivyo basi tunapotembea ndani ya neno la Mungu, tunapoishi kulingana na neno la Mungu, ni lazima hatuwezi kukwepa kuishi sawasawa ama kulingana na mfano wa Yesu, kwa sababu maandiko hayo tunayoyasoma yanamzungumzia Yesu. Maandiko hayo ambayo tunaweza kuishi kwayo yanamweleza Yesu, kama ambavyo sehemu hii ya siku ya Jumatatu na Jumanne imesema Yesu ndiye mfano wetu. Siku ya Jumatano inazungumzia wakati mtulivu wa kujifunza neno la Mungu. Kama ambavyo ilivyo katika ushirika ama katika mahusiano baina ya watu wawili ama zaidi, wanapokuwa na mjumuiko, ni muhimu zaidi kuwa na muda wa kujenga ama kuimarisha uhusiano. Katika maisha ya ndoa ama katika maisha ya familia, ni muhimu zaidi wawili ama wenza ambao wanaishi kwa pamoja wawe na ushirikiano ama watenge muda wa kupata kuyajenga maisha yao. Vivyo hivyo kama ambavyo kanisa na Mungu ama kanisa na Yesu Kristo linahusianishwa, mfano wake ni uhusiano wa ndoa. Ni muhimu zaidi kutenga muda wa kanisa kuzungumza na Mungu ama Yesu Kristo ambaye ni mume wa kanisa. Hii habari kwa nini nimeileta katika huu mfano? Huu mfano una maana ya kwamba muda maalum wa kuzungumza na Mungu unatakiwa, na tunazungumza na Mungu kupitia nini? Tunazungumza na Mungu kupitia neno la Mungu. Kwa muda tunahitaji kuwa na muda mzuri wa kujifunza neno la Mungu. Nitasoma mafungu kadhaa ya Zaburi 62 mstari ule wa kwanza na wa pili. Zaburi 62 mstari wa kwanza na wa pili na mstari wa 5. Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya. Kwa hiyo maneno haya ya Zaburi yanatuelezea nini ama yanaleta mguso gani? Kwamba kumgoja Mungu, kuwa na Mungu kunahitaji utulivu. Mstari wa 5 anasema nafsi yangu umgoja Mungu peke yake kwa kimya. Kwa hiyo tunahitaji muda maalum wa kuzungumza na Mungu. Tunahitaji muda maalum wa kusoma neno la Mungu. Mazoea haya alikuwa nayo hata Yesu, ya kujitenga na kwenda faragha kwa ajili ya kujifunza na kufanya ibada. Kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 41, Yesu alipokuwa akienda katika mlima wa Mizeituni alijitenga kwa ajili ya ibada. Mstari wa 41 anasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu, ili kusudi tuweze kumpatia fursa Mungu ya kuweza kuzungumza nasi kama marafiki, kuzungumza nasi kama watoto wake, ni muhimu tupate eneo zuri, eneo tulivu ambalo litatupatia wasaa wa kuweka fikra zetu vizuri na kujifunza neno la Mungu. Na kwa namna hivyo tunaweza kuyaweka maandiko haya matakatifu katika maisha yetu, na kwa namna hiyo tunaweza kuyakumbuka haya maandiko matakatifu na kuyaweka katika kumbukumbu za akili zetu na kuzungumza na Mungu. Hata ibada inahitaji eneo zuri. Kama ambavyo nimetolea hapo mwanzo wa hiki kipengele ya kwamba kama vile mahusiano yanavyohitaji muda mzuri kati ya mume na mke, kati ya baba na watoto, kati ya mama na watoto, kupata muda wa kupumzika, kupata muda wa kujadili. Vivyo hivyo hata Mungu wetu anahitaji tuweze kumpatia muda. Tunazo pilika nyingi za kimaisha, lakini tutenge muda hata wa kuzungumza naye, wa kufanya ibada katika maisha haya. Kuzungumza na Mungu. Kipengele cha mwisho katika somo letu hili ni namna ya kuliweka neno la Mungu katika kumbukumbu. Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 11 Neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Zipo njia mbili ambazo mwandishi amezibainisha za kuweza kulikumbuka neno la Mungu, na kabla sijazitaja anieleze umuhimu wa kulikumbuka neno la Mungu katika hii mada yetu ya kuishi kulingana ama sawasawa na neno la Mungu. Hauwezi ukaishi sawasawa na neno la Mungu usipokuwa na neno la Mungu. Hauwezi ukaishi kwa mfano, hauwezi ukaishi kama mwalimu usipokuwa mwalimu ama usipokuwa na ile habari ama na ule ujuzi wa ualimu. Kwa hivyo basi, tunapozungumzia kulikumbuka neno la Mungu linao umuhimu katika kuishi kwalo, na ndiyo maana Zaburi 119 mstari wa 11 ameeleza ya kwamba ni muhimu basi neno hili kuliweka moyoni, na moyoni si katika ule moyo unaodunda hapa wanyama, hapana, ni katika mawazo yetu na fikra za kila siku. Njia mbili ambazo tunaweza kulikumbuka neno la Mungu. Njia ya kwanza ni njia ya kusoma mafungu ya Biblia na kuyakariri moja kwa moja. Na ndiyo maana somo letu la lesoni kila linapoanza linakuwa na fungu la kukariri. Njia ya pili ambayo mwandishi ameipendekeza ni kupitia nyimbo zenye mafungu ya Biblia. Si nyimbo tu, hapana, ni nyimbo zenye mafungu ya Biblia. Zipo nyimbo nyingi ambazo wasanii ama wenye vipaji vya utunzi wa nyimbo wameziweka na tunazitumia. Baadhi zipo zimeandikwa kwenye vitabu vyetu vya nyimbo za kusifu au nyimbo za Kikristo au tenzi zimeandikwa mle. Zile nyimbo baadhi zina mafungu ya Biblia, baadhi zinazo ahadi, baadhi zinazo mambo ya kutia moyo. Kwa kupitia zile nyimbo, mtu anapokuwa anaimba anakuwa anapata kuliweka neno la Mungu na ahadi za Mungu katika akili yake. Waefeso sura ile ya 5 na mstari wa 19. Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Kwa hiyo tunapaswa kusemezana, tunapaswa kuimba, na imani hii waimbaji itawagusa sana, lakini si kuwagusa tu. Nyimbo hizo ambazo zinapaswa ziimbwe ni lazima zimtukuze Mungu, ni lazima ziwe zimebeba ujumbe wenye kutia moyo kutoka ndani ya neno la Mungu. Anasema tukimshangilia Bwana mioyoni mwetu. Kwa hiyo hapa nitataja baadhi ya faida za kulikumbuka neno la Mungu ama baadhi ya faida za kulikalili neno la Mungu. Neno la Mungu likiwa katika akili yetu kwa kutumia hizo njia mbili. Njia ya kwanza ya kukalili mafungu ya Biblia moja kwa moja, njia ya pili kupitia nyimbo tunazoziimba. Tunapata faida zipi? Faida ya kwanza, kukalili neno la Mungu hubadili fikra na mitazamo yetu. Ni kweli tunazo mitazamo mingi katika maisha haya. Unapokuwa unakariri, unapokuwa na kumbukumbu ya neno la Mungu, unakuwa unabadili mtazamo. Fikiria hata wale wanafunzi wa darasa la awali huwa wanaanza kukaririshwa kwa kurudia rudia zile herufi A, E, I, O, U, kwa kuzirudia zinabadilisha mtazamo wao. Na ndiyo maana wanadamu wa kipindi cha siku hizi za mwisho, neno la Mungu na mausia ya Mungu yanaendelea kutuita na kutusia kwamba tuzoelee kukariri, tuzoelee kujihusisha zaidi na neno la Mungu. Tuachane kuweka ndani ya akili yetu mambo ambayo yatabadili mitazamo yetu na kuiweka katika fikra ambazo ni potofu, bali Kama tukiwekeza akili yetu katika neno la Mungu, akili hii itabadilishwa. Mitazamo yetu inapaswa ijengwe kwa neno la Mungu. Faida nambari 2 ya kukariri neno la Mungu, hubadili tabia zetu. Baada ya neno la Mungu kuingia ndani ya akili yetu, linaanza kufanyiwa utaratibu wa kuyabadili mawazo yetu. Mawazo yetu yanapobadilishwa, vitendo vyetu vitabadilishwa. Kumbuka ya kwamba hakuna tendo lisiloanza na mawazo, na ndiyo maana wakati Yesu anahubiri katika ile hubiri ya mlimani, utaona anawekeza katika akili za wanadamu na akili za wanafunzi ya kwamba dhambi yoyote ile inaanza mawazoni. Kwa ni lazima kwanza mchakato wa mwanadamu kuumbika upya, mchakato wa mwanadamu kutembea sawasawa na neno la Mungu uanze na fikra, mtazamo ubadilishwe, mtazamo uanze kumpenda Mungu. Baada ya hapo tabia inabadilishwa na inakuwa tabia ya Kikristo. Kamwe hatuwezi kufikia ukamilifu wa Kikristo, kamwe hatuwezi kufikia hatua ya kuishi sawasawa na neno la Mungu kama tusipokubali kulikariri kwanza na kisha likabadili mawazo yetu na kisha litabadili mwelekeo na tabia yetu. Pointi ya tatu na faida ya tatu, neno hili hutusaidia kufanya maamuzi vizuri. Katika ulimwengu wetu tuna maamuzi ya sehemu mbili tu, upande wa Mungu na upande wa shetani, upande wa uzima na upande wa kupotea, ama upande wa mauti, upande wa wema na upande wa ubaya. Katika maamuzi ya wayo yote yale, ni muhimu basi mwamuzi mkuu awe neno la Mungu. Yesu alipokuwa anajaribiwa katika lile jangwa na shetani kule jangwani, kwa alipokuwa amefunga kwa muda wa siku 40, alikuwa katika harakati za kufanya uamuzi. Je, akubaliane na kutii neno la Ibilisi ama kubali kuishi sawasawa na neno la Mungu? Katika maisha yetu tutafanya maamuzi ambayo ni mazuri. Pointi ya nne, kukariri neno la Mungu huyaweka maandiko katika maisha yetu. Tutakuwa watu wa imeandikwa. Faida nyingine, pointi nambari 5, hutusaidia katika ibada. Unapokuwa katika ibada unaweza ukasongwa na hatari, uko katika maeneo ambayo labda hauna Biblia, uko maeneo ambayo hauna wenzako, ndugu zako, jamaa zako, washiriki wenzako ambao umezoea kuwa nao. Itakusaidia katika ibada. Unapokariri nyimbo itakusaidia katika ibada. Unapokariri neno la Mungu itakusaidia katika ibada. Nambari 6, hutusaidia kuishi kulingana na neno la Mungu. Baada ya kuwa na hilo neno, tunaishi sawasawa na hilo neno. Namba inayofuata, hutukinga na majaribu. Neno hili linapokuwa ndani yetu linatukinga na majaribu. Faida nyingine, huhifadhi na kutukumbusha ahadi za Mungu kwetu. Wapo watu ambao hawaelewi faida za kuwa na huyu rafiki Yesu Kristo. Wapo watu ambao katika maisha haya wanaenda kanisani, wanaishi katika maisha ambayo ni ili mradi tu, hawaelewi faida za kuwa na ushirika na Yesu Kristo. Ipo faida tele kama tu ukisoma huu mkataba, kama tu ukisoma huu mkataba wa urafiki na ushirikiano kati ya sisi na Yesu Kristo. Ameweka ahadi tele, na ahadi hizo kama tukizikariri tunaweza kujikumbushia siku baada ya siku, na tunapokuwa tunazikumbuka tunapata amani, tunapata tumaini, tunapata ushindi wa hakika katika maisha yetu. Na mwisho basi hutufanya tumfikirie Mungu zaidi kuliko matatizo yetu. Tunamfikiria Mungu zaidi kuliko matatizo yetu. Hii nayo ni pointi ya muhimu, kukariri neno la Mungu, kwa sababu akili ya mwanadamu imejengwa kufikiria kila ambacho imezoea kukiona. Kama wewe umezoea kuona burudani fulani, utajengwa katika kufikiria hiyo. Kama wewe umezoea kufikiria matatizo yako, kuzungumza matatizo yako, kuzungumza shida zako, ni daima utayafanya yale matatizo yawe makubwa kuliko Mungu. Lakini habari gani kama ubongo wako umejazwa ahadi za Mungu, umejazwa ushindi wa Yesu Kristo kupitia neno la Mungu, Mistari ya Biblia, umejazwa nyimbo za kusifu na ushindi, ni hakika utamfikiria Mungu zaidi kuliko matatizo yako na shida zako. Na hivyo Bwana akutangulie kulikumbuka na kulihifadhi neno la Mungu. Utakapofanya hivyo, utaweza kuishi sawasawa na neno la Mungu. Naam, naomba nihitimishe tu hapo kwa kusoma habari hii ambayo mwandishi ameweka hapa kama quotation kutoka kwenye kitabu kile cha Wazee na Manabii, ukurasa wa 594 kile cha Kiingereza. Mfasiri ameandika hivi: nyimbo huunda sehemu ya ibada katika makao ya mbinguni, nasi yatupasa kujitahidi kupitia nyimbo zetu za sifa kumpa Mungu sifa inayokaribia uzuri na upatanifu wa kwaya ya mbinguni. Kule mbinguni wanaimba, kule mbinguni kuna kwaya, na hivyo nyimbo ni sehemu ya ibada. Imba nyimbo ambazo zimejengwa katika Biblia, zimejengwa katika mafungu ya neno la Mungu, si nyimbo za maburudisho. Hizo hazitubariki wala hazitujengei ushindi juu ya dhambi. Akariri mafungu, elewa ya kwamba mafungu ya Biblia yana uwezo wa kukushindia, yana uwezo wa kufanya uishi ama sawasawa na neno la Mungu. Neno langu la mwisho tunapokuwa tunahitimisha habari ya lesoni hii ambayo ilikuwa inazungumzia namna ya kuyafasiri maandiko, ni wasii tu wapenzi ambao wametufuatilia katika masomo haya yote tangu somo lile la kwanza hadi somo lile la 13. Tumejifunza habari nyingi, na kwa ujumla wake tumeelewa ya kwamba neno la Mungu kwanza liko hai, naam, linaeleweka, ingawa lina ugumu, lakini huo ugumu unaweza kufasiriwa. Jifunze mbinu za kulifasiri neno la Mungu, na baada ya hapo elewa huo ujuzi. Baada ya kupata ujuzi, somo la 13 limetusii nini? Limetusia kwamba tunapopokea ujuzi wa neno la Mungu tuishi sawasawa na ujuzi huo. Bwana wa mbinguni na akubariki, akujaze hekima na maarifa yake kupitia neno la Mungu. Akubariki unapokuwa tafuta muda, unapokuwa tenga muda wa kujifunza neno la Mungu. Karibuni katika lesoni robo ijayo, usikose kuwepo. Robo ya tatu mwaka 2020 ni robo nzuri, itakuwa na majifunzo mazuri na tutaweza kujifunza mambo nyeti kabisa. Bwana na awe pamoja nanyi, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina.